Siku kama tatu tumekuwa tukiongea kwenye kichwa kinachosema namna ya kuhuisha matamko ya kinabii ama neno la kinabii. Na moyo wangu na mkazo wangu ulikuwa unatokea kutoka kwenye lile neno ambalo Mungu ameliachilia kwa ajili ya mwaka huu wa 2025, huu mwaka wetu wa overflow, wa bubujiko linalobubujika, mwaka ambao kwa neema ya Bwana tumetoka kutoka kwenye kikombe kinachofurika na Mungu ametuingiza kwenye mito ya maji inayofurika katika jina la Yesu. Hiyo ni sign ama ni dalili ya kwamba Mungu ametupeleka utukufu mwingine, maana ni dalili, ni kanuni ya neno lake kuwatoa watu kutoka utukufu mmoja kuwapeleka utukufu mwingine, kutoa kiwango kimoja kuwapeleka kiwango kingine, kuwatoa neema moja kuwapeleka neema nyingine. Kwa hiyo katika mwaka huu moyo wangu uliungana na madhabahu hii na matamko ya madhabahu hii ya kwamba tutakuwa tuna bubujiko. Kwa hiyo nikaona kufundisha sasa namna ili hili bubujiko lifanye kazi kwenye maisha yako, ni namna gani unaweza ukalihuisha neno la kinabii. Na kwa haraka nimekuwa nikifundisha mambo mengi kwa habari ya neno, sitayarudia, lakini kuna mambo kama matatu nilikuwa nikiyasema na leo la nne nitalisema. Mambo kama matatu nikasema, ili uweze kuliuisha neno la kinabii, jambo la kwanza, lazima kwanza lile neno linapotamka uwe na uwezo wa kulichukua neno kama lilivyo na si kama ulivyo wewe. Na tukajifunza kwa Roho Mtakatifu siku nzima, tukaangalia, tukasema mara nyingi neno la Bwana linaposema huwa tunalichukua kama jinsi tulivyo sisi, tunaangalia mazingira yetu, alafu ndipo tunalitafsiri lile neno kulingana na mazingira yetu. Lakini kwenye maandiko matakatifu tumejifunza ya kwamba neno la Bwana kuna wakati huwa linakuja likiwa kinyume na mazingira, likiwa kinyume na hali watu walizonazo, na linasema mambo kinyume na kile kinachoonekana. Na tukajifunza tukasema, ili hilo neno lifanye kazi kwenye maisha yako, lazima ujifunze kulichukua hilo neno jinsi vile lilivyo na sio jinsi vile ulivyo wewe. Kama unakubali sema amen. Lakini jambo la pili tukasema kulikiri na kulitenda kwa wakati neno la Bwana. Linapokuja neno la Bwana, moja kati ya kitu kinalihuisha kwenye maisha yetu. Kumbuka, kila neno la Bwana linalokuja kwenye maisha yako lina wakati wake mtimilifu. Anaandika kwenye kitabu cha Wagalatia 4:4, anasema ulipowadia utimilifu wa wakati. Maana yake kila neno Bwana aliloliachilia limeundwa lije kutimia ndani ya majira fulani, na yale majira yanapopita lile neno huwa linapita na yale majira. Kwa hiyo tunaposema Mungu anapotamka ni lazima utende kwa wakati. Jambo hili litakusaidia kwenye kutenda kwa wakati, litakusaidia kuwa ndani ya majira ya Mungu na kupokea zawadi ya kimungu. Kama ni wewe sema amen. Now in case unanisikiliza kwa mara ya kwanza, tafadhali ninaomba kama umekuja na amen uniambie amen. Jambo la pili, mambo matatu nilikwambia. Jambo la kwanza, kama umekuja na amen unasemaje? Unasema amen. Jambo la pili, tafadhali ninakuomba katika jina la Yesu usiwe serious kuliko mchungaji. Sema amen. Sasa hivi ni asubuhi, ninajua ibada ya asubuhi. Kwa hiyo usiwe serious kuliko mimi. Tafadhali kunjua sura yako, nitakuhubiri vizuri sana. Lakini jambo la tatu, nisikilize kwa roho, lakini pia nisikilize kwa akili katika jina la Yesu Kristo. Na nikiwa naendelea utaniruhusu tafadhali, sijui kama nitakuwa nimevunja protocol. Nimemuona baba mkwe wangu na mama mkwe wangu na familia yangu wamefika hapa. Naomba tu watupungie mkono pale walipo. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kuja. Amen. Thank you. Kuna mtu anasema hiyo ikoje? Hiyo pia ni kibibilia katika jina la Yesu. Ikiwa unajiuliza maombi ni nini, jambo la kwanza, maombi ni matamko ya imani yanayoiruhusu mbingu kufanya kazi duniani. Na ndiyo maana siku moja wanafunzi wa Bwana Yesu, Biblia inasema wakamfuata Bwana Yesu wakasema, Bwana tufundishe kusali kama jinsi vile ambavyo Yohana aliwafundisha wanafunzi wake kusali. Yesu akawaambia, mnaposali semeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamee makosa yetu kama sisi tunavyowasamee waliotukosea. Alafu anasema usitushtie katika vishawishi, bali utuokoe na yule mwovu. Alafu anamalizia anasema, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele, amina. Lakini kwenye mstari huo kuna kitu nataka ukishike. Anaposema mnaposali, anasema hivi, anasema mnaposali semeni hivi. Maana yake hakuna kusali bila kusema.
Nani ananielewa aseme amen. Hakuna kusali bila kusema. Kuna wale wanaosemaga, pastor, mimi nitaomba kimoyomoyo. Sawa, lakini maombi ili yawe maombi lazima yawe ni matamko ya imani ambayo yanairuhusu mbingu kufanya kazi duniani. Kwenye mstari huo tunauona kutokea wapi? Anaposema mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama jinsi vile ilivyo mbinguni. Maana yake Mungu mbinguni kuna kitu anakiwaza kifanyike duniani. Sasa kupitia maombi sisi ndio tunakidownload kile kitu kutokea mbinguni na tunakishusha hapa. Na ndio maana ninakutabiria kama nabii wa Bwana ya kwamba katika jina la mamlaka la Yesu, kwenye maombi haya ya siku 28 mpaka yanaisha, utakuwa umedownload mambo kutokea mbinguni, yatokee hapa kanisani, yatokee kwenye familia yako, yatokee kwenye biashara yako, yatokee kwa watu wako, yatokee kwenye ofisi yako, yatokee kwenye kazi yako. Maana tunapotamka yale matamko ya imani, tunairuhusu mbingu kufanya kazi duniani. Kama unakubali sema amen. Na ndio sababu siku hizi 28 ni siku za kimkakati sana kwenye maisha yako, kwa sababu ndizo zitakazoamua kitu ambacho Mungu atakifanya kwenye maisha yako kwa wakati ulioko mbele yetu. Nisiende mbali zaidi hapo, nikupe sasa kanuni ya nne, inaitwa kanuni ya roho na nguvu. Kanuni ya nne, kanuni inaitwa kanuni ya roho na nguvu ya kuhuisha neno la kinabii. Na hii sasa ndiyo ambayo nataka leo ni kuhubiri katika jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Ezekieli sura ya 47, tusome mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5 pale katika jina la Yesu. Kanuni ya nne, kanuni ya roho na nguvu. Now, na sasa leo nitakufundisha kitu cha ajabu sana. Kutokea hapa nitakufundisha kitu kinachosema viwango vya Roho Mtakatifu, dimensions of Holy Spirit. Viwango vya Roho Mtakatifu nitakufundisha kutokea kwenye hichi. Hili ni jambo la nne na la msingi sana linalohuisha lile neno la kinabii kwenye maisha yako. Acha nikufundishe viwango vya Roho Mtakatifu. Kuna kitu kitakusaidia. Angalia kitabu cha Ezekieli sura ya 47 kuanzia mstari wa kwanza pale. Anasema, baada ya hapo akanileta mpaka lango la nyumba, na tazama maji yalitoka chini ya kizingiti cha nyumba kwa njia ya mashariki, maana upande wa mbele wa nyumba ulielekea upande wa mashariki, nayo maji yalishuka toka chini upande wa kuume wa nyumba na upande wa kusini wa madhabahu. Mstari wa pili anasema, naomba uanze kunishika kutokea hapo. Anasema, ndipo akanileta nje kwa njia ya lango ya upande wa kaskazini, akanizungusha kwa njia ya nje mpaka lango la nje kwa njia yake iliyoelekea mashariki, na tazama maji yalitoka upande wa kuume. Hebu piga kelele, sema tazama maji yalitoka upande wa kuume. Unapoona kwenye Biblia ameandika neno upande wa kuume, ni upande wa nguvu. Na ndio maana anasema Yesu ameketi mkono wa kuume wa Baba, maana yake ni mkono wa nguvu wa Baba, anatuongoza, anatuombea. Anasema natazama maji yakatoka upande wa kuume. Nasema na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupimia mkononi mwake kwenda mashariki, akapima ridhaa 1000. Neno la kwanza kulishika hapa ni akapima. Akapima, manake kama akapima kuna kiwango kinachopimika. Anasema akapima ridhaa 1000. Anasema akanivusha maji yale, na maji yakafika kwenye viweko vya miguu. Kisha akapima ridhaa 1000, akanivusha maji yale, na maji yakafika mpaka magotini. Kisha akapima ridhaa 1000, akanivusha katika maji yale, maji yakafika mpaka kwenye kiuno. Mstari wa 5, 1, 2, 3, kwa sauti kuu kama maji yanasemaje? Kisha akapima ridhaa 1000. Maji ya kuogelea, mto usiovukika. Anasema kisha akapima ridhaa 1000, yakawa mto usioweza kuvukika, maana maji yamezidi. Hebu sema maji yamezidi. Kama ni mtu anayenielewa, nataka kukuhubiri na dakika chache, sema maji yamezidi. Na hili neno maji yamezidi sasa ndio kile kitu tunakiita Overflow. Anasema maji haya sio tu ya kuchota, sio ya kuyashika, lakini ni maji ya kuogelea. Maana yake tumefurikishwa, tumegarikishwa. Anasema ni mto usiovukika. Hebu kabla sijaenda niruhusu nitabiri kwa neno la Bwana. Ninaona mto usiovukika ukitoka kwenye madhabahu ya Bwana kwa watu wa Calvary katika jina la Yesu. Mwaka huu utakuwa ni maji ya mto usiovukika, utastawi kiasi kwamba kila watakaoona maisha yako wataona mto usiovukika katika jina la Yesu. Maji yasiyoweza kukanyagika ya kuogelea. Ikiwa kikombe kilichofurika kilifanya vile, sijui maji yasiyovukika yatafanya kitu gani katika jina la Yesu. Na katika Roho wa Bwana na kuzamisha kwenye maji hayo katika siku ya saba, nenda kazame katika maji hayo ili kila unachokitaka kitokee katika jina la mamlaka. Kama ni wewe ungesema amen. Niruhusu niende mstari wa 8 kwenye kitabu hicho hicho. Kuna kitu anakiandika, anasema ndipo akaniambia maji haya yanatoka kwenda pande za nchi ya mashariki, nayo yanashuka mpaka Araba na kuingia bahari, na kuingia katika bahari. Maji yatokezwayo yataingia baharini na maji yake yataponyeka. Now unaona hapo, ukisoma mstari wa 8 kwenye tafsiri ya Amplified utagundua anaongelea haya maji yanaenda kwenye bahari iliyokuwa inaitwa bahari mfu, Dead Sea, bahari ambayo ilikuwa haina maisha. Anasema kwa maji haya ya mto yatakapoingia kwenye bahari ile iliyoitwa bahari mfu, maji ya bahari ile yataponyeka na viumbe hai vitaishi tena. Nikutabirie kwa neno la Bwana ya kwamba overflow kwenye maisha yako itaanza ku overflow, itaathiri watoto wako, itaathiri mume wako, itaathiri mke wako, itaathiri taifa lako, itaathiri kanisa lako, itaathiri watu wako, na hata wale ambao walikuwa wao sio part ya overflow. Kwa maji hayo ya mto uliogharikishwa, maji yao yataponyeka katika jina la Yesu. Ninatabiri kwenye overflow hii, utaambukiza kwa wengine, utaambukiza kwa wengine, na wengine watapokea uzima. Mstari wa 9, niende haraka, anasema tena itakuwa kila kiumbe hai kisongamanacho kila mahali itakapofika mito hiyo kitaishi. Maana yake kumbe huu mto kazi yake ni kuambukiza viumbe hai vingine vilivyokosa uzima viishi tena. Sema amen. Anasema kutakuwapo na wingi wakubwa wa samaki, kwa sababu maji haya yamefika huko. Maana maji yale yatakayoponyeka na kila kitu kitaishi popote, kila kitu kitaishi popote mto huo utakapofika. Kuna mtu anaelewa, si angesema semeni amen basi ni wahubiri vizuri. Anasema na kila kitu. Sasa hapo ndio nataka nikufundishe leo kwenye nini kila kitu kitaishi. Mstari wa mwisho anasema na kila kitu kitaishi popote utakapofika mto huo. Tunapoongea kwa habari ya kububujika, tunaongea kwa habari ya Roho Mtakatifu kuyajaza maisha yetu. Na tunapoongea kwa habari ya Roho Mtakatifu kuyajaza maisha yetu, tunafika mahali tunaongea anatujaza ili tuanze kufanya ajabu kwenye maisha ya watu wengine. Na ndio sababu watu wengi tunaposikia kwa habari ya Roho Mtakatifu huwa tunadhani Roho Mtakatifu anakuja ili tuweze kufanya kazi za kidini ama kazi za kikanisa ama kazi za Jumapili, kwa sababu tumesoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 anaposema nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, alafu nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Alafu kwa sababu wale walipopokea walienda kuhubiri, na sisi tunadhani kazi ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu, kazi pekee anakuja kutujaza ili tuhubiri. Wrong. Najua nime mess up na theolojia yako hapo. Wrong. Kujazwa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuhubiri peke yake, Bishop, ni kiwango kidogo mno cha utendaji wa Roho Mtakatifu. Ni kweli anawajaza watu na wakiwajaza kama matokeo wanahubiri, lakini kuhubiri sio kazi pekee ya Roho Mtakatifu. Unajua, sijui nani alituambia hivi, unajua asilimia kubwa ya watu walioandikwa kwenye Biblia hawakuwa wahubiri. Unajua wewe ukimwona Abrahamu ni rahisi sana kudhani Abrahamu alikuwa na kanisa mahali fulani. Unaposikia nabii Danieli ni rahisi sana kudhani Danieli Alikuwa ana kanisa, Danieli ana kanisa lake linaitwa Danieli Christian Center ama nini? Gosheni Christian Center, limekaa mahali fulani. Lakini unaposikia kwenye Biblia Danieli anatajwa, Danieli alikuwa ni chief of staff, alikuwa ni katibu mkuu mtendaji kwenye serikali ya Nebukadneza. Alafu Biblia ikimuona inamuona nabii Danieli. Unapomuona Yusufu, Yusufu hakuwa na kanisa. Yusufu alikuwa ni waziri mkuu, ni waziri mkuu kwenye nchi iliyokuwa tajiri wakati huo kuliko nchi super power ya wakati huo inaitwa Misri. Yusufu alikuwa waziri mkuu, lakini ni waziri mkuu aliyejaa na roho. Maana Farao wakati anamchagua alisema hivi, tupate wapi mtu kama huyu ambaye roho yeye? Farao hakujua ni nini, akasema roho ya miungu, lakini kumbe ni roho ya Mungu. Maana yake kuna vitu havitokei mpaka watu wamepokea roho wa Bwana ndani yao. Na ndio sababu roho wa Bwana anapokuja kwenye maisha yako sio kwa ajili ya kuhubiri. Roho wa Bwana anaweza akakujaza uwe mfanyabiashara. Nani ananielewa aseme amen. Nani ananielewa aseme amen. Na kwenye overflow hii ninaona roho wa Bwana akiwajaza watu na kuwatuma kwenye pembe za Afrika, kwenye pembe za Arusha. Kuna watu watajazwa Roho Mtakatifu kwa ajili ya siasa. Kuna watu watajazwa Roho Mtakatifu kwa ajili ya uongozi. Kuna watu watajazwa Roho Mtakatifu kwa ajili ya madhabahu, na wengine tunawatuma kwenye biashara. Pastor Philip, mimi nawaambiaga watu sio lazima wote tuwe wahubiri. Yesu anasema shambani mwa Bwana mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Lakini ukiangalia wachungaji ni wengi, unajiulizaje wachache? Ni kwa sababu wote tumekaa kwenye shamba moja linaitwa madhabahu, na ndio maana kanisa halina nguvu. Kuna watendakazi wengine inabidi mtoke madhabahuni hapa, uache kusema mimi ni mchungaji, nenda kafanye biashara kwa ajili ya Mungu, na sio ukafanye biashara kwa ajili ya kuganga maisha. Pastor, ningekuwa na muda ningehubiri hii vizuri sana. Nakwambia kuna level utafika kwenye maisha yako utakapojua. Hivi unajua Ayubu, Mungu anayemtambulisha yule Ayubu alikuwa ni mfanyabiashara. Na Biblia inasema Ayubu alikuwa anaishi Iraq, sawa? Na kwa wakati huo kwenye nchi aliyokuwa anaishi Ayubu hakukuwa na mtu tajiri kama Ayubu. Anaandika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza pale anasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Alafu Ayubu 1:8 pale Mungu anamuuliza shetani, anasema, je, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Lakini Ayubu hakuwa mtume, hakuwa nabii, hakuwa asha, hakuwa shemasi, hakuwa kiongozi wa seli, hakuwepo. Ayubu alikuwa ni mfugaji, Ayubu alikuwa ni mkulima, Ayubu alikuwa ni mfanyabiashara. Alafu Biblia inaanza kutaja, inasema na mali zake ilikuwa sio na ngamia 500. Wewe unaelewa ngamia 500 ni sawa na V8 ngapi? Watu wa Arusha niwaambieni, ambieni amen katika jina la Yesu. Niambieni amen vizuri. Anasema na ng'ombe yake ilikuwa ni mamia kwa mamia. Alafu Mungu anajivunia Ayubu, anajivunia Ayubu sio mchungaji, mfanya biashara. Ninaona kuna mtu amekaa hapa kwenye mwaka huu wa overflow. Mungu atajivunia wewe. Nasema Mungu atajivunia wewe kwa sababu kupitia biashara yako tutajenga makanisa mengi katika jina la Yesu. Kupitia biashara yako madhabahu ya Bwana itainuka katika jina la Yesu. Kupitia biashara yako hatuta tena changishana michango ya kujenga makanisa. Hapana, kuna mtu mmoja atasema, mchungaji, Mungu amenibariki na biashara ya mabilioni na sadaka yangu ninajenga makanisa matatu kwenye vijiji, na hicho kinatokea kwenye kizazi hichi katika jina la mamlaka la Yesu. Imetosha kuwa na Wakristo ambao kila kitu lazima tuchangishane. Kiti tunachangishana, kununua mlango tunachangishana. Mimi ninaamini kama Mungu aishivyo, kuna nyakati zinakuja ziko mbele yetu. Mungu atainua watu. Jengo la namna hii, kuna mtu mmoja atasema ninafanya finishing kwenye jengo hili lote katika jina la Yesu. Na hiyo ndio sababu kutakuwa na overflow kwenye uchumi wako, maana umeelewa kwa nini Mungu anataka kutumia uchumi wako. Na hiyo ndio sababu kutakuwa na mwagiko wa Roho Mtakatifu kwenye kazi yako, maana umejua Mungu anazitaka hizo fedha kwa ajili yake. Sema amen. Come on, sema Yesu. Piga kelele Yesu. Yesu, niko tayari Niko tayari. Kama unakubali, mpe Yesu makofi ya utukufu. Kwa hiyo ukinirudisha pale kwenye kitabu kile tulichosoma, anasema sasa, anasema na kila kitu, anasema na kila kitu kitaishi popote utakapofikia mto ule. Maana yake hili bubujiko linalokuja sio tu kwa ajili ya mambo ya rohoni, ni bubujiko linalokuja kuathiri kila kitu. Sema kila kitu. Kwa sababu kama umenoti, anasema kila kitu kitaishi. Kila kitu, maana yake huu mto wa bubujiko ukifika mahali pa maisha ya kiroho yaliyokufa, yale maisha yakiathiriwa na huu mto yanafufuka tena. Huu mto ukifika kwenye ndoa iliyokuwa inakaribia kufa, hiyo ndoa inaishi tena. Huu mto ukifika kwenye biashara iliyopoteza sura yake, hiyo biashara inaishi tena. Huu mto ukifika kwenye kazi iliyopoteza hatima yake, hiyo kazi inaishi tena. Ndio maana amesema na kila kitu kitafanyaje? Kitaishi popote mto huo utakapofika. Na ndio maana siku hizi 28 ni siku tumeziita siku za uzima, siku za uzima, siku za uhai, siku za maisha. Maana tunapofanya kwa siku 28 tunautiririsha huu mto kwenye kila kitu ambacho kilikuwa kimekufa, na kitaishi tena katika jina la Yesu. Kitaishi tena. Nitieni moyo, niambieni amen. Kifua changu kimejaa, Bishop, na natakiwa kuondoka. Semeni amen, nitaongea vizuri zaidi. Katika jina la Yesu. Sasa nikupeleke nikuonyeshe vitu ambavyo vitakusaidia sana kutokea kwenye hayo maandiko ya Ezekieli sura ya 37. Nimekwambia na kufundisha dimensions of Holy Spirit ama viwango vya Roho Mtakatifu. Hayo maandiko tuliyoyasoma ni maandiko ya kihistoria, lakini pia ni maandiko ya unabii. Naweza nisipate muda wa kuelezea, lakini pia kanisa tunaingia kwenye hiki kitabu cha Ezekieli sura ya 47 kwa sababu unabii wa Roho Mtakatifu ulitabiriwa kwetu. Sasa kwenye haya maandiko kuna kitu ukiangalia kitakusaidia sana, ambacho hicho kitu unapokitazama utakiona ni kinaitwa viwango. Unaona anaanza kutuonyesha yale maji yalianza kutoka kwenye levo ya miguu, si ndivyo? Tumeona hapo, anasema yakapanda yakafika kwenye levo ya magoti, yale maji yakapanda yakafika kwenye kiuno, yale maji yakapanda yakafika kwenye shingo, baadaye yakawa ni mto unaogharikisha. Maana yake haya maji yanayoongelewa hapa ni utabiri wa Roho Mtakatifu, ni utabiri wa umimino na mwagiko Roho Mtakatifu. Sasa anapotuonyesha yamepanda kutoka kwenye kiweko, yamekuja kwenye magoti, yamekuja kwenye kiuno, maana yake ni viwango. Moja kati ya kitu ambacho Wakristo wengi hatuelewi, huwa tunamchukua Roho Mtakatifu kiujumla. Tunadhani Roho Mtakatifu ni wa jumla, na wengi wetu hapa huwa tunadhani Roho Mtakatifu ni kifungia sala. Si nikisema kifungia sala unanielewa? Kwamba nikimaliza kuomba lazima nitasema katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Kwa hiyo Roho Mtakatifu tunamchukua kama protokali ya kumaliza sala, lakini no, Roho Mtakatifu ana viwango vyake. Na ili andiko linakuja kukubaliana na andiko la utabiri wa Roho Mtakatifu, kitabu cha Yoeli sura ya 2, ambapo Yoeli 2:28 anasema itakuwa siku za mwisho. Tafsiri zingine anasema itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho wangu. Nao unaona Ezekieli anaona anataja mito inayopanda, alafu Yoeli anasema nitamimina. Maana yake kuna kiwango. Kiwango cha Mungu kukumiminia kwenye maisha yako kinatokana na kiwango cha kapasiti yako ya kumiminiwa. Ndio maana Biblia inasema siku ile siku kubwa, na Yesu alipaza sauti yake akasema, mtu akiona kiu aje kwangu anywe. Mtu anakunywa maji kulingana na kiwango cha kiu alichonacho. Kwa hiyo inawezekana kuna wengine kwenye kiwango cha kiwiko ndio itakuwa overflow yao. Wengine inawezekana kutakuwa kwenye magoti ndio wanaona ndio kiu yake, anasema hii ni overflow. Wengine kwenye kiuno lakini kwenye standard ya kimungu anataka yawe ni maji ya mto wa kufurika na kugharikisha. Huo ndio kuna vitu vinatokea. Kama unapokea hicho kiwango, sema amen katika jina la mamlaka la Yesu. Sema amen katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Kwa hiyo tunachoona kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya kwanza, tunaona kwamba Roho Mtakatifu anakuja kwa levels, anakuja kwa viwango, anaachiliwa kwa viwango. Sasa ni kujibu swali muhimu, kwa nini kiwango hichi cha kutisha ndio kinakuwa unabii ama ahadi ya siku za mwisho? Kwa nini Mungu anataka haya maji yasiishie tu kwenye level ya kiwiko? Kwa nini yasiishie tu kwenye magoti? Kwa nini sio tu kwenye kiuno? Kwa nini Yawe ni maji ya kugharikisha? Swali hili na kujibu litakusaidia sana. Ni kwa sababu agenda ya Mungu ya siku za mwisho ni kulitukuza kanisa. Nani ananielewa sema amen. Nani anaelewa sema amen. Na naposema siku za mwisho, mtu wa Mungu acha kuona moto. Nani anaelewa sema amen hapa? Ninaenda haraka kwa sababu leo ni siku yangu ya mwisho. Acha kuona moto. Maana kuna watu wanachanganyaga, akisikia siku za mwisho anaona moto. Hivi unajua sisi tuko kwenye siku za mwisho. Okay. Yoeli anatabiri anasema hivi, itakuwa siku za mwisho asema Bwana, ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na vijana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto. Anasema na vijana wenu wataona maono siku za mwisho. Alafu angalia Petro anazitafsiri siku za mwisho ni zipi? Anazitafsiri kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 15 pale mpaka 16. Anasema wale watu walipokuwa wanasema kina Petro baada ya kunena wamelewa, anasema Petro akainuka akasema, enyi watu wa Yerusalemu, hatujalewa kama mnavyofikiri, ndio kwanza ni saa 3 ya asubuhi. Anasema lakini jambo hili ndilo lile lile lililonenwa katika kinywa cha nabii Yoeli ya kwamba itakuwa siku za mwisho. Kwa hiyo theologically siku za mwisho ni zipi? Ni siku ambazo Roho Mtakatifu alishuka, na siku ambazo Roho Mtakatifu alishuka ndio kanisa la Yesu likazaliwa. Kwa hiyo kanisa lote hili, kanisa linatembea kwenye nyakati zinaitwa nyakati za mwisho. Na sasa nimekwambia kwa nini Mungu aachilie mito, kwa sababu moja ya agenda ya Mungu kwenye kanisa la nyakati za mwisho, kwenye kanisa hili letu la kizazi chetu la nyakati za mwisho, ni kuliinua kanisa na kulitukuza kinyume dhidi ya mifumo ya kibinadamu, dhidi ya mifumo ya kisiasa, dhidi ya mifumo ambayo mingine imeshikilia dunia kwa muda mrefu. Kanisa linakwenda kuinuka. Sasa ngoja nikuonyeshe kitabu cha Isaya sura ya 2 mstari wa 2 mpaka wa 3 pale. Naomba tusome wote kitabu cha Isaya sura ya 2. Oh, thank you Holy Ghost. Kitabu cha Isaya sura ya 2 mstari wa 2 mpaka wa 3. Kuna kitu natamani ukione. 1 2 3, kwa sauti nyingi kama maji ubaoni anasemaje? 1 2 3, ubaoni anasemaje? Now, neno la kulishika hicho kitu itakuwa ni siku gani? Za mwisho. Hebu sema siku za mwisho. Na kwa mujibu wa Biblia nimeshakuonyesha siku za mwisho ni zipi. Maana hizi siku za mwisho tulizonazo sisi, by the way, sisi tuko kwenye siku za mwisho mwishoni, Bishop. Siku za mwisho ndio hizi. Anasema itakuwa katika siku za nini? Za mwisho. 1 2 3, anasemaje? Mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi kwa makundi. Nani ananielewa? Maana yake kumbe kwenye kanisa la siku za mwisho ndio linaenda ku take over. Now, nishike vizuri. Hii dunia inaongozwa na vitu kama saba. Kuna vitu tunaviita spheres of influence ama milima ya ushawishi. Mlima wa kwanza unaitwa mlima wa familia. Mlima wa pili unaitwa media. Mlima wa tatu ni sanaa na burudani. Mlima wa nne unaitwa dini. Sasa kumbuka sisi sio dini. Wamekataa kusema amen. Yesu hakuja kuacha dini. Yesu aliacha mwili wake. Hizi dini tumezitengeneza sisi zitusaidie sisi kusogea. Kwa hiyo mlima wa nne unaitwa dini. Mlima wa tano unaitwa siasa. Mlima wa sita, nimekwambia kuna familia. Mlima wa sita ni biashara, ulimwengu wa biashara. Ni moja kati ya mlima unaotawala kwenye dunia hii. Kwa hiyo kuna media, kuna familia, kuna elimu, thank you, kuna biashara, kuna dini, kuna siasa za dunia na milima mingine, mlima saba, ambayo mambo yote unayoona yanafanyika kwenye hii duniani yanakuwa controlled kwenye hii milima saba. Na ndiyo sababu hata watu wakitaka kuharibu watoto wetu wanatumia mlima unaoitwa mlima wa elimu. Wanaanza kuweka kwenye mitaala ya watoto wetu ya kwamba baba anaweza kuwa ni baba na baba, yani hao ni wazazi, ama mama na baba, ama baba na mama. Kwani mnaniangalia macho magumu nyewe mjaona hicho kitu?
Maana yake nini? Watoto wanaanza kuzaliwa, wanaanza kuwekewa kitu fulani ya kwamba it is okay hata mtu mume na mtu mume mwenzake kutengeneza familia. Maana yake shetani anaingia kwenye mlima unaitwa mlima wa elimu. Mlima mwingine unaitwa mlima wa familia. Kitu chochote kikitaka kuinuka ama kuanguka kinaanzia kwenye familia. Mungu alipotaka kuiona dunia alianzishia kwenye familia. Shetani alipotaka kuiharibu dunia alianzishia kwenye familia. Na ndio sababu ombea ndoa yako, ombea watoto wako, ombea familia yako, maana hiyo ni nguzo ambayo inatawala dunia. Tunaposema huyu mtoto ana malezi, sio matokeo ya walimu wake, sio matokeo ya kanisa, ni matokeo ya aina ya familia aliyotokea. Niambieni amen basi. Niambieni amen basi. Kwa hiyo unaona mlima wa familia unavyofanya kazi. Kwa hiyo shetani akitaka kuharibu kitu anatumia nini? Familia. Na ndio maana unaona siku hizi kuna wadada wengi wanatokea na kuambia, mimi bora tu nizalie tu nyumbani, sihitaji kuolewa na mtu yoyote. Unahitaji kuolewa. Sijui nimekuwaje, lakini nimeshakuwa hivyo. Mtanisamee. Shetani anachokifanya hapo, anaanza kutoa ile aspect ya kifamilia ambayo Mungu alitaka familia zijengwe. Unajua pastor, mimi sidhani kama nahitaji, na hela zangu mwenyewe, nina kazi yangu na biashara yangu, sidhani nahitaji mtu. Umepigwa, unahitaji mtu. Hapo hata msiposema amina, nitatumia amina ya bishop, ya mama, nitatumia amina ya baba na ya mama pale, na nitatumia amina za watu wa Dodoma. Sio kama unanielewa? Kwa hiyo unaona kwenye familia huo mlima. Lakini mlima mwingine unaitwa media. Hakuna kitu kinatengeneza propaganda kama media. Media ndio inaamua dunia iseme kitu gani. Ukienda kwenye TikTok kuna challenge ikitoka. Hivi hujawahi kuona siku hizi ukienda kwenye harusi, harusi na watu 1000 ila wote wanacheza step moja. Unaenda kwenye harusi unaona watu wako hivi. Wanaenda hivi. Unajiuliza kwani hawa wamefanya mazoezi lini? Wametolea wapi? Kumbe ni media. Maana yake kumbe huo mlima wa media unaweza kuwaathiri watu hata wasipokutana wakaongea lugha moja. Na ndio maana Mungu anawainua watu kwenye mlima wa media, anaenda kuwapanda kule wakaanzishe challenge za kiroho katika jina la mamlaka la Yesu Kristo, ambazo kama hizi nyimbo zilivyoathiri na hizo challenge za kiroho zitaathiri huko kwa jina la mamlaka. Mlima mwingine unaitwa siasa. We ama haupendi ama unapenda, we unaongozwa na wanasiasa, ama uliwachagua ama haukuwachagua, unaitwa mlima wa siasa. Na kuna kasumba wa Kristo anasema, unajua siasa ni mchezo mchafu. Ni mchezo mchafu kwa sababu wasafi hawajataka kuingia kwenye huo mchezo. Na ndio nakutuma leo kaingie kwenye mchezo mchafu ukausafishe katika jina la Yesu. Sio kama unanielewa? Kwa sababu ngoja nikwambie, wanasiasa ndio wanaotuamulia. Wanaotuamulia mambo, maji yaende wapi, barabara ziwe wapi, nini kiwe wapi, nini kiwe kwa nani, wanaoamua. Sasa kwa nini Mungu asiinue wanasiasa waliookoka ambao wataenda watakaa kwenye hivyo viti vya maamuzi, watakaoenda kukaa kwenye hizo nafasi, ambao wao watakaa pale watajua mimi ni mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kiukweli mimi niko hapa kuyatimiza mapenzi ya Mungu kwenye taifa langu. Uone taifa hili litakavyogeuzwa haraka. Na mimi moja kati ya ndoto ninaishi kuiona, ninaishi kutengeneza watu ambao baada ya miaka 10 20 watakuwa wamepenya kwenye mifumo ya kibiashara, wamepenya kwenye mifumo ya kisiasa, wamepenya kwenye mifumo ya kiuongozi, wamepenya kwenye maofisi makubwa makubwa. Alafu tutakuwa tuna sauti moja, tuna agenda inayoitwa agenda ya Mungu. Uone taifa hili litakavyoinuka kwa haraka katika jina la mamlaka la Yesu. Now nimekuelezea, nisingeweza kumaliza hiyo milima mingine yote, milima ya dini. Na ndio maana kuna wakati vitu vikiwa vigumu lazima viongozi wa dini waitwe, viongozi wa dini waitwe, maana na wenyewe ni mlima wa maamuzi. Lakini sasa Mungu anasema itakuwa siku za mwisho, mlima oh my God, mlima wa nyumba ya Bwana. Maana yake Mungu alishaona watainua milima ya media, watainua milima ya dini, watainua milima ya siasa, Lakini kwenye kizazi hichi kuna mlima wa nyumba ya Bwana unakwenda kuinuka katika jina la Yesu. Na maandiko yananiambia mlima huu wa nyumba ya Bwana utainuka, utawekwa imara juu ya milima, na utainuliwa juu ya vilima. Vilima gani? Juu ya media, juu ya siasa, juu ya dini, juu ya biashara, juu ya vitu vingine. Ninaona watu wa nyumba ya Bwana wanainuka katika jina la Yesu. Ninatabiri Arusha kwenye madhabahu ya Bwana, fedha zitaanza kushikwa kwenye mikono ya watoto wa Bwana, maana katika zama hii Bwana anainua mlima wa nyumba yake dhidi ya milima mingine. This is the time for the church of Christ to arise. Haya ni majira ya kanisa la Kristo kuinuka tena katika jina la Yesu. Anasema inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekujia na utukufu wa Bwana umekuzukia. Tazama, giza litapiga dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, lakini Bwana atakuzukia wewe kanisa, na utukufu wake utaonekana juu yako katika jina la Yesu. Ninakuinua, nenda kwenye biashara kwa neno hili. Ninakuinua, nenda kwenye siasa. Ninakuinua, nenda kwenye viti vya maamuzi. Ninakuinua, nenda kwenye sekta za elimu. Ninakuinua, nenda kamtumikie Bwana, maana ni agenda ya Bwana ya kwamba siku za mwisho mlima wa nyumba ya Bwana utainuliwa juu ya vilima vingine, utainuliwa juu ya siasa, utainuliwa juu ya dini, utainuliwa juu ya mataifa, utainuliwa juu. Angalia mstari wa 9, kuna kitu anakiangalia pale. Hebu kaa tu chini kwa dakika chache. Oh my God. Oh shatabaya. Kwa hiyo agenda ya Bwana ni kulitukuza taifa, kanisa kuliko mataifa, kuliko siasa. Na ndio maana ngoja nakwambia leo, nisikie leo, nisikie leo, nakwambia leo nisikie. Kuna nyakati zinakuja ambapo kuna watu wa Mungu watakuwa na utajiri kuliko serikali za dunia. Hiyo hata usiposema amen itatokea. Na mpaka hao watu wajue siri. Unajua siri kwa nini hatutajirishwi na Bwana? Ni kwa sababu hatujajua kwa nini tuwe matajiri. Watu wengi, mimi waga watu wakiandika maombi huwa nayasoma ili nijue kama wameelewa nachohubiri. Yaani lazima tutoke kwenye level ya kutafuta fedha ili tusomeshe watoto wetu. Yo pastor, mimi natamani tu Mungu anibariki na kazi, watoto wangu wasome. That is too low. Yaani lazima uanze kuwaza kuwa na fedha in a way, ukisimama mahali kazi ya Mungu imeenda kwa wepesi kwa sababu una fedha. Na guess what? Ukisimama na huo mtazamo, Mungu huwa anaacha chenchi za kutosha kwenye maisha yako. Bishop, kama ilitokea kipindi cha kina Ibrahimu, kama ilitokea kipindi cha kina hivi, unajua Ibrahimu alikuwa tajiri kiasi kwamba alikuwa ana jeshi la watu nyumbani kwake, sio walinzi. Okay. Wewe hujawahi kuiona hiyo kwenye Biblia. Wewe unasoma umekuwa serious sana, huwezi kuiona. Umeiona? Asante, umeiona. Alikuwa na jeshi. Yaani Ibrahimu alikuwa na ndugu yake anaitwa Lutu. Lutu anaishi kwenye taifa la Sodoma kule na Gomora. Kuna mfalme akatokea akaenda kupigana na lile taifa, wakalipiga lile taifa, wakamteka ndugu mmoja wa Ibrahimu. Alafu vita ya taifa na taifa, lakini kwa sababu Ibrahimu ana ndugu yake ametekwa, Ibrahimu akasema ngoja naenda kupigana vita na taifa ili nikamkomboe ndugu yangu na jeshi lake. Biblia inasema akachukua vijana 300 wa nyumbani kwake, akawapa silaha, alafu wakaenda wakapiga mzigo. Wanapigana na taifa. Aya. Wanapigana na nini? Na taifa. Watu 300. Mimi haya mambo ndio yanayonifanyaga nimekuwa kichaa. Haya nikiyasomaga haya ndio najiuliza mimi naweza kufanya nini? Natafuta kakitu kakufanya. Sio kama unanielewa, eh? Sio kama unanielewa. Akaenda akapigana, Biblia inasema akashinda vita, akamchukua binamu yake akarudi. Mfalme alipomuona, ai, sasa nishike hapa. Biblia inasema akamwambia Ibrahim, niambie nikupe nini ili unipe hao watu wako unaopigana nao vita hao. Ibrahimu akasema, Biblia inasema akasema, nimejiapiza kwa Bwana Mungu wangu Ya kwamba sitachukua hata uzi kutokea kwako, usije ukasema umemfanya Ibrahimu kuwa tajiri. Nilishawafundisha, I am very radical in the word of God. Wengine ukorofi wetu ndio unatokeaga hapa. Na ndio maana kuna saa Mungu anakutenga na watu, anakutenga ukae peke yako, ili Mungu atakapokuinua asiwepo mtu atakayenyosha kidole akasema bila sisi yule asingeinuka, bila sisi yule asingeinuka. Ibrahimu akasema nimejiapiza kwa Bwana Mungu wangu, sichukui chochote. No, no. That is the mindset ya mtu anayemjua Mungu wake. Angekuwa ni mtu mwenye akili ya kijasiriamali kama leo ya kutaka hela yoyote, angechukua kila kitu alafu akapoteza. Lakini Ibrahimu anasema nimejiapiza kwa Bwana, sitachukua chochote. Na sisi leo tunajiapiza, hatutachukua chochote kisicho cha halali kutokea kwenye madhabahu isiyo ya Bwana, ili dunia isije ikasema imetutajirisha. Mungu wetu ana uwezo wa kututajirisha. Anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanya imara agano. Ninaona matajiri hapa ndani, matajiri wa fedha, matajiri wa vitu, matajiri wa mali, matajiri wa watu, kwa sababu sio ili uendeshe renji, renji utaendesha, sio ili ukae kwenye gorofa, kwenye gorofa utakaa, lakini ili Mungu ayatumie maisha yako kujionyesha kwa dunia. Hivi unajua Ibrahimu kusema vile kwa yule mfalme ilikuwa ndio injili yenyewe. Wewe acha kuambia watu Yesu anaweza wakati wewe maisha yako wewe mwenyewe umeshindwa kuyaweza. Kazi yako utasema bwana ndio mchungaji wangu sitapungukiwa kitu, na tukikuangalia umepungukiwa kila kitu. Usiniangalie hayo macho mimi, hapana. Au nizuie kunisema ninachotaka niseme. Unanielewa mzee wangu? Lazima tuanze kuhubiri injili ambayo inaeleweka. Wewe sio kila unazunguka mimi sitapungukiwa kitu. Tukikuona wewe umepungukiwa, hapana. Lazima tufike mahali. Umasikini hauna utukufu. Kwani nani aliyekwambia umasikini hauna? Umasikini sio utakatifu, kama ambavyo utajiri sio utakatifu. Lakini katika umasikini Mungu hatukuzwi, katika utajiri Mungu atatukuzwa. Acheni kujifichia andiko la Ayubu. Unajua hata Ayubu alikuwa maskini. Wewe hivi unajua Ayubu alikuwa ni tajiri kwenye nchi nzima. Alivyofilisika, unadhani alifilisika kiasi cha kukosa kula? Alikuwa ana chakula, ndio maana hakufa. La sivyo angekufa na njaa. Acha kujifichia kwa Ayubu. Unajua Ayubu naye alikuwa maskini. No, Ayubu alifilisika, hakuwa maskini. Aliishiwa. Lakini kwenye kiwango cha utajiri alichokuwa nacho inawezekana kuna vitu vilibaki. Ila kwa level aliyokuwepo na alipofika ndio watu wanasema kwa kweli Ayubu ameshuka. Lakini mwisho wake ulikuwaje? Mungu alimnyanyua. Na Biblia inasema hakuwahi kumiliki kama alivyomiliki wakati wa mwisho. Mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya vilima. Watu wa Mungu, ndio sababu Mungu anatuita twende kwenye mito, maana hii level ya kuwekwa imara juu ya vilima haitokei kwa kikombe kinachofurika. Kikombe kinachofurika kinakupa furaha. Baki ibada ya pili nitakufundisha level of the spirit. Nikianza kuongea hapa sasa hivi sitakuwa na muda, muda wangu umeshaisha. Sasa hivi acha tu niteme nyongo hapa niondoke mimi nirudi zangu Dodoma. Ninyi watu mimi niliwapangilia sana katika jina la Yesu. Nyinyi watu mimi nimewapenda sana katika jina la Yesu Kristo. Ngoja niwahubirie watu wa nyumbani kwangu hapa katika jina la Yesu. Sio kama mnanielewa. Yes. Bishop, kuna kitu Mungu anataka kukifanya na hii generation. Kuna kitu, ngoja nikwambie. Soon tutaanza kushuhudia ibada za maelfu ya watu kwa maelfu wakikusanyana mahali pamoja. Tutaanza kushuhudia watu wa Mungu wakiinuliwa kukaa kwenye mifumo, alafu wataanza kuja na majibu ya maswali ambayo dunia imeitafuta kwa muda mrefu haijawahi kuyapata kwa sababu ya hekima ya Mungu ndani yao. Lakini changamoto tulionayo sisi nao tukiingia kwenye mifumo tunataka kuwa kama watu wa mifumo. Ndio shida tulionayo. Ya pastor, unajua kwenye wewe uelewe kwenye hizi siasa, unajua wewe uelewe huko lazima uabaidi na matakwa yao. Mungu anataka watu ambao watatengeneza standard yao wao wenyewe, na ile standard yako wewe mwenyewe itasababisha watu washindwe kujizuia. Hawakupendi wewe, lakini wanashindwa kukuondoa. Na wewe hujaja kupendwa wewe.
Hujaja kupendwa kwenye hii dunia. Mimi siko unipende. Yaani kuna level Mungu anakupa influence kiasi kwamba ama unanipenda ama unipendi, utapenda nilichobeba. Semeni amen ninyi. Mzee wangu, huhitaji kupendwa. Unahitaji kuwa na roho mwingi ndani yako. Kiwango cha mafuriko kikikaa ndani yako, wanakutaka hawakutaki, upo. Kwani wewe unafikiri Farao alipenda sana kumweka Yusufu? Hakupenda. Kwa hiyo Yusufu ni mgeni, stranger, hamjui. Lakini akasema tu ukweli, jamani, tupate wapi mtu kama huyu ambaye roho ya Mungu? Manake na ngoja nikwambie, Farao, mpaka Farao anasema roho inakaa ndani yake. Farao alikuwa ni mchawi. Just in case. Kasome Biblia yako vizuri. Hakuna watu walikuwa wachawi kama Wamisri. Hakuna watu walikuwa wachawi kama Wamisri. Kwa hiyo hawatishiwi. Wewe rudi kipindi cha Musa nyuma. Musa anatupa fimbo inageuka kuwa nyoka, na wenyewe wanatupa fimbo inageuka kuwa nyoka. Kwa hiyo usizani Farao alikuwa ni mtu mzembe mzembe. No, lilikuwa limejizatiti. Na ndio shida walokole hawainuki, kwa sababu kwa Mungu hawapo, kwa shetani hawapo. Tunaita maombi hapa asubuhi, njoo siku 28 za uzima, kuna jitu limelala. Wewe tukiunganisha usingizi uliolala wewe. Tukiunganisha usingizi uliolala wewe. Wewe utakuja kugundua miaka yako mingi umeishi umelala kuliko ukiwa unatembea. Sijui Wakristo tunafikiriaje? Tunasema asubuhi hapa tutakuwa saa 12. Wewe saa 12 umelala, unakoroma. Alafu unafika hapo unasema mimi nina ndoto. Ndoto ipi? Mtu wa Mungu, mifumo ya dunia iko vigorous. Dunia haiko poa. Yaani dunia haikuonei huruma. Hata kama wewe ni mtu poa, na ndio maana watu poa wengi wameumizwa na dunia. Hii dunia ni kwa watu wenye fujo. Hii dunia ni kwa watu wenye fujo. Na unajua mimi nataka kukubalika, kueleweka na kila mtu. Unataka kueleweka? Subiri hapa. Subiri ueleweke. Niko Dodoma, utaniita mchungaji, utakuja kunisimulia. Unataka kuelewa hii dunia kwanza haikuelewi kwanza. Yesu alisema siombi waondoe duniani, maana wamo duniani ila wao sio wa dunia hii. Shetani anawafanikishaga watu wake. Biblia inasema shetani akampandisha Yesu juu ya kilima, akamuonyesha miliki zote, akamwambia nisujudie, unasiona hizi mali zote nitakupa kama utanisujudu. Maana yake shetani yupo kwenye mission ya kufanikisha watu wake, na sisi ni intruders, tumeingia kwenye dunia isiyo ya kwetu. Kwa hiyo mifumo uwe unaelewa, mifumo wewe iko against na wewe kwenye kila kitu. Ndio maana mlokole akianzisha kitu lazima apige maombi mengi sana. Waliowahi kuanzisha kitu wanaelewa hapa. Yaani kuna mtu anaweza, jirani yako anajenga tu anaenda, anaanzisha tu biashara anaenda, anzisha wewe. Unaanza kuona mbona mara ilifika sijui ikatokea kitu gani. Yaani hata kwenye familia ukianza tu kuinuka mtu aliyeokoka ndio matatizo yanaanza kutokea kwenu. Mara unapigiwa simu, shangazi wa Tanga amemeza ulimi. Tutuma hela tukang'oe ulimi. Sijui unanielewa? Unatuma hela unaenda unang'oa ulimi. Unajikusanya tena, unaenda unafika mahali unataka sasa angalau sasa nisimamishe nyumba nzuri niweke, unaambiwa sijui huyu kuna ndugu yako binamu yako yule wa Kigoma naye amekula shoka, kwa hiyo inabidi wamfanyie operation ya shoka. Watu wanaomjua Mungu wakianza kuona hivyo, hautumitumi tu hela, unarudi kwenye madhabahu unasema katika jina la Yesu nimejua kuna kitu hapa kiko sawa. Katika jina la Yesu hela zote zinazotaka kuniondoa kwenye nafasi ili nikati, haujatajirishwa na Bwana ili ujitibu magonjwa kwa jina la Yesu. Takapaya nabo. Bwana hajakupa ili watibie watu kwa jina la Yesu. Bwana hajakupa ili ufanyike kituo cha matibabu. Bwana amekupa ili ufanyike kituo cha baraka kwa wengine. Ikiwa nitatuma itakuwa ni kuwainua, ikiwa nitawasaidia itakuwa ni kuwapa hatua. Ninakataa kwa jina la Yesu, fedha zako hazitatumika tena kwa ajili ya uharibifu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Paulo anasema hatukosi kuzijua ila zake. Hizo ni ila. Unasema unajua Bwana amesema niwe mkarimu kwa watu wote, ndio amesema, lakini hiyo ni hila. We kwa nini kila ukitaka kufanya kitu ndio ugonjwa uinuke?
Shtuka, ni mifumo ya Kibabiloni inakukataza kufanikiwa. Ni mifumo ya Kibabiloni. Na leo katika jina la Yesu, nasema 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 leo katika jina la Yesu. Nimesimama kwenye madhabahu ya Bwana kama nabii wa Bwana, kinyume na kila mfumo ambao unakuzuia usipige hatua. Mungu wetu ni Mungu wa utukufu hata utukufu, neema hata neema, viwango hata viwango. Ninatabiri kwa neno la Bwana, maji hayo yanatoka kwenye levo ya kiwiko. Umekaa kwenye hiyo levo muda mrefu, yanapanda kwenye levo ya magoti, yanapanda kwenye levo ya magoti, yakitoka kwenye levo ya magoti yanapanda kwenye levo ya kiuno, yakitoka kwenye levo ya kiuno yanapanda mpaka kwenye shingo, yakitoka kwenye shingo, ninaona ukigarikishwa, ninaona ukigarikishwa, ninaona ukifurikishwa. Ngoja nitabiri kwa neno la Bwana katika jina la Yesu. Ninaona mafuriko yanakuja, ninaona mafuriko yanakuja, ninaona mafuriko yanakuja. Unainuka tena katika jina la Yesu, maana mlima wa nyumba ya Bwana unakwenda kuinuka. Ninaona unainuka tena, ninaona unainuka tena, ninaona unainuka tena, ninaona unainuka tena. Harakatapayaka shanabokopayaka rikosekepayaka, unainuka tena. Ninakataza vikwazo, ninatakataza vikwazo vilivyokuzuia usimiliki miliki yako, vilivyokuzuia usimiliki kile ambacho Bwana ametaka umiliki. Unainuka tena, unainuka tena. Hebu anza kuomba pale ulipo, anza kutamka kuinuka. Arapokopayana babashika. Anza kutabiri kuinuka, anza kutabiri kuinuka, anza kutabiri kuinuka, anza kutabiri kuinuka, anza kutabiri. Sio mpango wa Bwana uwe kwenye hiyo hali ulionayo sasa hivi. Na jambo linatuthibitishia ni hili neno alilosema, ni wakati wa ku overflow. Overflow, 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 overflow. Furika, furika. Furikani Kalvari, furikani. Furikani, furikani. Furikani, furikani. Katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu. Oka riko tabaya kabaya. Onda babasaka. Arakaseketeke manama. Holy Spirit of the living God. Ninaona kuna sehemu tumekusanywa, alafu ni kama wingu liko juu yetu namna hii, limetufunika juu yetu namna hii, ni kama tumekusanywa mahali pamoja, alafu kuna wingu limetufunika namna hii. Hiyo ni ishara ya kwamba kivuli cha Bwana kiko juu yako saa hii. Nyosha mikono yako juu kwa Bwana. Glory. Ayadabakasika. Roho Mtakatifu ananielekeza kitu. Anasema tuombe kinyume na kila roho inayoinuka. Yaani kila unapotaka kufanikiwa. Yule mtu anasema kila nikitaka kuingia kwenye maji, mtu mwingine hutangulia mbele yangu. Yaani kila unapotaka kuinuka sasa, unaona kuna tatizo limetokea. Unasikia kuna kitu cha kukisolve. Unataka kuinuka, unasikia ukuta wa nyumba yako umeanguka. Unataka kuinuka kufanya kitu fulani cha hatua itakayokupeleka hatua nyingine. Unasikia kuna jambo haliko sawa na watu wangu. Unasikia mara mtoto homa imepanda. Hapana, hiyo tunaenda kuikataa, hiyo tunaenda kuikataa, hiyo tunaenda kuikataa. Roho Bwana amenifunulia siri hapa, ameniambia hicho ndicho kinachowakuta watu wangu. Nyosha mikono, sema ee Yesu. Piga kelele, ee Yesu, ee Yesu. Kwa neno hili najitenga na kila hila ya adui kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kinachokuja kuleta hasara kwenye maisha yangu kwa njia ya magonjwa, kwa njia ya kusaidia vitu ambavyo sio vya msingi, kwa njia ya kubomolewa, kwa njia ya kuondolewa kwenye nafasi, leo, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anza kuomba sasa. Rakatapakatapa, kisikikataa hicho kitu, nyosha mikono yako juu.
Kataa hicho kitu, kikataa hicho kitu, kikataa hicho kitu. Nitashangaa kuona mtu amekaa kwenye maombi haya. Haya ni maombi ya vita, watu wa Bwana. Haya ni maombi ya vita, watu wa Bwana. Haya ni maombi ya vita, watu wa Bwana. Rekotekepa. Mito inatakiwa kukugharikisha, mito inatakiwa kukufurikisha, mito inatakiwa kukufurikisha, mito inatakiwa kukufurikisha. Kataa kila kitu kinachozuia mafuriko, kinachozuia mafuriko, kinachozuia mafuriko, kinachozuia mafuriko, kinachozuia mafuriko. Karapakatapa rekotekepakatapa rekosekepayaka. Kila unapoinuka kuna mtu anatangulia mbele yako. Kila unapotaka kugharikishwa kuna kitu kinakuja. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rakoseke payaka. Omba, usinyamaze, omba, kataa, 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 kataa. Ninaona mpenyo sahi, nina dakika 2 tu mbele yangu. Kataa, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakataa, ninakataa. Adui atachukua vitu vyangu tena, adui atachukua mali zangu tena, adui atachukua ustawi wangu tena, adui hataweka mipenyo inayoondoa bubujisho, hataweka mipenyo inayoondoa bubujiko, inayoondoa furiko kwenye maisha yangu. Sio wakati huu, sio mwaka huu, sio mwaka huu, sio mwaka huu. Pray in the spirit, pray in the spirit, pray in the spirit. Sio mwaka huu, sio mwaka huu, sio mwaka huu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,